Kamanda wa jeshi hilo mkoani Kagera, Inspekta Hamisi Dawa, amesema kuwa taarifa za kuonekana kwa mwili huo ambao kwa sasa umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa zilitolewa kwao na Padri Delitius Lombiza wa kanisa Katoliki la Bunena baada ya kuona mwili huo ukielea katika eneo la jirani na kanisa hilo lililoko katika manispaa ya Bukoba. Kufuatia tukio hilo, Dawa ametoa wito kwa wakazi wa mkoa huo kuacha tabia ya kuogelea katika ziwa Victoria, maana ni hatari kwa maisha yao kutokana na ziwa hilo kujaa sana.
Kwa hiyo sasa hatujui kama ni mvuvi au kama ni mwogeleaji, lakini nadhani kwa hali ya kawaida sasa hivi mnavyoona ziwa letu jinsi lilivyojaa, lakini kuna wengine wanaogelea, kuna wengine wanapenda kuoga pembeni kando kando wa ziwa, na tunajaribu kutoa elimu kwa wananchi na tunawashauri wasiwaachie watoto kwa maeneo haya, hata watu wazima kuoga, haswa tabia ya kuoga kwenye mito, na hii hali ziwa letu bado limejaa.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.